E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na Jokate Mwegelo. Watu bwana wameweza hapa kumshambulia kweli kweli Wema Sepetu baada ya kuonekana bwana hapo akipata chakula cha pamoja yeye pamoja na Jokate Mwegelo, ambaye Jokate sasa hivi bwana ni DC, mkuu wa wilaya, lakini Wema Sepetu bado ndo hivyo, yeye bado hajapata nafasi. Na kuna kipindi ambapo Wema Sepetu alijaribu kuingia kwenye siasa, lakini naona mambo yalimshinda. Alitaka kugombea ubunge Singida huko, unaona bwana, lakini ndo hivyo akashindwa. Naona alibadilisha mpaka na chama, mwisho wa siku akarudi tena kwenye chama chake. So hapa wakaja akasema tumwaga makopa kama unawapenda hawa jamani, urafiki wao Mamisi Tanzania. Yakaja akasema sijui lini atakuwa naye afike level za kina Jokate jamani, nampenda Wema ila anatumiza sana mashabiki zake. Yakaja akasema sana tu kwa sababu kwamba tumuombee Mungu inshallah, kwa sababu kwamba level gani kwanza akiwa kwenye siasa anazeeka, hamna hata cha maana. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo Wema hapo alipo anazidi kuwa binti, hata kuwa na wanaume tofauti tofauti, mwanamke unazeeka haraka. Sasa bora kuwa na wanaume tofauti tofauti au kutafuta pesa, uwe unacho wewe cha kukuingizia pesa, hata kama unazeeka lakini kwa faida. Unaona bwana. So hapa anasema kipi bora, kutoka na wanaume tofauti tofauti au kuwa na chako cha kukuingizia pesa hata kama unazeeka lakini unazeeka kwa faida. Kwa sababu kwamba hilo swali au jibu au hasira au makasiriko. Anasema sijaona ulichoongea, una maana gani? Yakaja akasema kwamba asiyejua maana asiambiwe maana, na ukiona huwezi elewa jambo basi wewe hujui kinacho okay, sawa. Yakaja akasema endeleeni kutumia Snapchat na sio kuongelea maisha ya wenzio. Anasema kwamba ambaye tayari kakuzidi kila kitu aise. Na kitu kingine unaweza kuona Jokate ana maisha mazuri kuliko Wema Sepetu. Basi jua hiyo sio kweli, siasa sio nzuri, na kama unaona rahisi na wewe kagombee pia uweze kuona kitu gani ambacho kitakupata. Yakaja akasema kwamba wenzia walishtuka mapema, Wema Sepetu yeye bado yupo gizani. Yakaja akasema tulia kiazi wewe, kwa shobo zako zinazokusumbua ni sababu tu hujui kutofautisha aina ya maisha. Ushamba ni mwingi, ndio maana hata ukiambiwa ukweli unaropoka ropoka. Nikujuze tu kwamba siasa na kazi zingine vyote ni sawa. Uwezo ukasema eti mtu akiwa kwenye siasa ndo ana maisha mazuri kuliko ambaye hayuko kwenye siasa. Wema Sepetu pia ana maisha mazuri tu. Hayo ambayo yuko nayo ambayo unayaona wewe ni hayana maana, lakini kwake ni mazuri. Yakaja akasema pia kwamba huna cha ajabu wewe, ndio maana una panic panic bure. Ungelijua unaowataja hawawezi hata kukulisha wewe hadi uzeeni wako, hadi uzeeni kwako. Anasema hata usingepandisha presha zako kwa ajili ya kuwatetea watu ambao hata hawakujui wala huwajui. Pambana na maisha yako na usitake kutoa comment, huwezi. Okay, hapa naona wameanza kubishana bwana. Yakaja akasema kwamba unaweza kukuta hawa wote walishakuwa ni maex wa Diamond. Yakaja akasema Wema naye jamani, angeacha mambo ya kitoto angepewa nafasi serikalini. Yakaja akasema bongo bwana, kila mtu maarufu awe na nafasi serikalini, tutafika kweli? Yakaja akasema hapo sasa, kwa sababu kwamba ana utoto gani? Kwani serikalini hawana mahusiano? Mbona aliye naye tayari ana mtoto na hatujui ni wa nani? Mbona mnapenda sana kujaji Wema Sepetu, kumjaji Wema Sepetu ili mradi tu asiwe na raha jamani lo. Yakaja akasema ila Wema jamani ana forgiving heart. Anasema kwamba moyo wake uko very pure, hata umfanyie nini still atacheka na wewe jamani jamani. Yakaja akasema kwamba kwani Jokate alishamfanyia nini? Kwa sababu kwamba ndo ushangae sasa, kuna watu jamani wanaropoka. Huyo akaja akasema alimchukulia bwana wake Diamond Platnumz. Huyo akaja akasema kwamba hawawezi kuwa na issue hiyo na walishakuwa na mashosti mpaka wakaungana kumsupport Kiba against Diamond Platnumz kwenye tuzo za Kili. Yakaja akasema jamani Wema kazeeka. Huyo akaja akasema kwamba and who doesn't, kwamba nani ambaye hazeeki. Yakaja akasema kwamba wewe kwani unarudi utotoni. Yakaja akasema kwamba hiyo mikucha na ugali vile anagandiaga viuchafu vya jamani. Yakaja akasema kwamba Jokate kweli amekuwa ise, ameenda lunch na rafiki yake, yani yupo simple, no makeup kali, kavaa simple na nini. Anasema kweli amekuwa na anajiamini. Kwa sasa kwamba maisha ndivyo alivyo, hata kwa wale waliosoma nao, tuliosoma nao tumepishana nao vyeo.
Kazini na kadhalika. Wengine wanaonekana wako good kimaisha na wengine wako kawaida. Kwa sababu kwamba mmoja anapanda ngazi mwingine sijui da maya maisha bwana. Yakaja akasema mwenzie anapanda kimaendeleo, yeye ana kazi ya kumkuza chibaba tu na manunu jamani, anatia huruma kweli kweli. Kwa sababu kwamba kila mtu Mungu amempa alichompangia. Kwa hiyo mnaomuona Wema Sepetu astahili kuishi maisha ambayo anaishi, ni wewe Mungu mpaka unaweza kumpangia mtu maisha. Hebu acheni hizo bwana. Kwa sababu kwamba ila Mondi bwana, moto wako ni special kaka boss. Yakaja akasema ladies, karibuni kwenye huduma zetu. Okay. Yakaja mwingine pia akasema kwamba ila Wema Sepetu jamani ni mbovu jamani. Kwa sababu kwamba hawa ndio marafiki bora wa kwake, sio kina Agrey. Akaja akasema kwamba hizo kucha vipi jamani, mbona kama ugali unanasia kwenye makucha. Yakaja akasema kwamba wanatafuta tu tunatafutia watu ajira. Okay. Kwa sababu kwamba Miss Tanzania 1 and 2, lakini huyo JOKT ndiye Miss Tanzania 2006 halali, kwa sababu kwa mujibu wa Wema Sepetu alisema alidanganya umri wa mashindano kama tu City, taji la City lilienda kwa namba 2 Lili Kamazima, ndio maana kwamba Lili Kamazima anasema kwamba ndio maana yanamnyokea Kidoti wangu nilikuwa namshabikia Kidoti kwa mashindano yale. Do, huyu alichokiandika jamani. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz akiwaona anasema bora mheshimiwa yeye alishaacha hayo mambo mapema yangemkuta. Akaja akasema kwamba anasema sasa si atamvunja mwenzie jamani. Yakaja akasema Wema kachuja, sura imekomaa hatari, kashakuwa mzee wa mapenzi, mwenzio JOKT anapambana tayari ameitwa mama, wewe kutwa kujibebisha kwa watoto wadogo, huo muda unatumia, hebu funga na kuomba isee, Mungu akupe hitaji la moyo wako.